Lakini waliponiambia viongozi wa Yanga, kwanza nilishangaa, lakini baadaye tukakaa nikaanza kuona wako serious, tunataka ufanye kazi na klabu yetu. Mimi swala la kwanza sikuulizia jambo lolote, niliulizia malengo ya msimu ujao na misimu inayofuata. Mimi napenda mataji, napenda vikombe. Kwa namna walivyonieleza na kwa namna usajili walioufanya, nafurahi kujiunga na timu ambayo itashinda kila kikombe msimu ujao. I promise you guys, sendi Yanga kwa sababu ya jambo lolote, na kwenda Yanga kwa sababu naamini Yanga ina viongozi watakaonipa nafasi ya kuonyesha kile Mungu alichonijalia. Nilibanwa mno, niliteseka mno, nilinyanyaswa mno, nilidhihakiwa mno, na sichuki, sioni hapa mtu anaweza akasema Simba si, mimi sina tatizo na Simba. Tatizo langu nilisema very clear. Watu wanalitwist kwamba mimi nina tatizo na Simba. Sijawahi kuwa na tatizo na Simba. Lakini walionifanyia nimeyasema, sitaki kuyarudia. Naenda kufanya kazi na mtu kama Senzo, ananifahamu vizuri, tumefanya kazi pamoja tukiwa Simba. Kakaangu Haji ananifahamu vizuri, anajua timu ya kina Bumbuli na Nugas na kamati ya utendaji. Ninachowaomba viongozi, mnipe support yenu, tushirikiane kujenga Yanga. Mimi sasa kama mliniona nikiwa Simba nikiwa vile, huku Yanga I promise you nitakuwa mara 10 yake. Yes, hawa watu ni watu wa kuwashukuru, kwa sababu katika hali ya kawaida jinsi mimi nilivyokuwa na Yanga kwenye mitandao, kukubali kunichukua kwa kutaka wao, maana yake waliona vitu nilichokuwa nacho. Kwa lazima niwashukuru sana. Sasa kuwashukuru huku nitawalipa nini zaidi ya kufanya kazi kwa kujitolea asilimia 100? I promise katibu, ndugu yangu katibu, nakuahidi utafurahi na kamati yako ya utendaji yote. Nitashirikiana na wenzangu hawa kina Nugas kutengeneza kitu ambacho Watanzania hawatakuja kuamini. I promise baada ya Disemba hii Yanga itakuwa ni kila kitu. Kwanza nataka kitu cha kwanza kufunika stori za timu nyingine. Sasa mimi ndio nilikuwa nawabeba. Sasa wao wanasema wao wakubwa sana, hawajui ukubwa wa taasisi yoyote unajengwa na watu. Yaani haiwezi kuwa kitu kikubwa tu. Kuna watu wamefanya kazi hapa ndio kile kitu kinakuwa kikubwa.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji wa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design pamoja na video production maalum kwa vijana wanaomaliza kidato cha 4 na cha 6 mwaka huu. Karibu ujifunze kwa njia ya vitendo kwa kutumia vifaa vya kisasa. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.